Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi hii. Naomba nichangie mambo manne muda ukiniruhusu. Moja, kwanza ni umuhimu wa bajeti, umuhimu wa hotuba ya hali ya uchumi. Ni hotuba muhimu sana kwa sababu ndio inayotuonyesha uwezo wetu wa kiuchumi na uwezo wetu wa mapato, ili tunapopanga matumizi tujue nguvu yetu iko wapi. Lakini la pili ndio hotuba ambayo inatupa vipaumbele vya kitaifa. Changamoto tu ni kwamba waziri wa mipango ndiye huyo huyo ni waziri wa fedha. Kawaida waziri wa fedha ana mambo mengi, ndio maana kitabu chake ni kikubwa, wakati ile hotuba ya mipango ni kidogo, kwa sababu ina concentrate kwenye mambo machache. Waziri wa fedha anataka ikiwezekana fedha zote za nje ziingie serikalini, yaani fedha zote za nchi awe nazo yeye, na ikiwezekana mahitaji yote ayamalize leo. Na ndio maana utaona ukisoma humu ndani kuna mambo mengi unasoma, unakutana na Kiswahili kitumika kwenye usaili, unaelewa ni jambo jema kubwa na tukalipigia na makofi, ni jambo zuri, lakini yote ni kwa sababu waziri wa fedha ana mambo mengi. Of course nilikuwa nasoma nikasema sisi dhima yetu ya mpango wetu wa maendeleo ni kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Nadhani kisera ni muhimu kuwasisitiza watoto wa Kitanzania na Watanzania ili waweze kushindana, wajue vizuri Kiswahili, wajue vizuri Kiingereza. Na tumeshakubaliana hapa tena, waziri anafahamu, tumeshafungua soko la ajira, free movement of labor. Sasa watakapoenda kule Uganda kufanya interview watu wetu inabidi na wenyewe washindane. Kwa hili ni muhimu. Sasa kutokana na hiyo changamoto, ushauri ni kwamba pengine bunge hili linaweza kaishauri mamlaka lione umuhimu tena wa kutenganisha sekta mbili, mipango na fedha. Na nadhani tulipoandaa ile dira yetu mwaka 2025, ukisoma ndio maana aliyesaini pale hakusaini Daniel Yona, alisaini Nasoro Malocho aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango. Nadhani hili kuna haja ya kulifikiria tena. Lakini la pili, bunge letu tujielekeze wenyewe na kujishauri. Pengine kuna haja hiyo hotuba ya hali ya uchumi ikatolewa mapema kabla sekta hazianza kuwasilisha budget, ili sasa wanapokuja kuwasilisha budget za kisekta tuone hizo sekta ambazo zinawasilishwa kama zinaendana na hali yetu ya uchumi na vipaumbele ambavyo tunavyo. And then siku ya hii saa 10 ije budget ya hii national budget ndio tuipokee. Eneo la pili ni kodi. Katika eneo la kodi nataka nianze, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kuwapongeza wafanyakazi wa Tanzania wanaoiongoza nchi, sio kwenye utumishi tu, lakini pia kwenye swala la mapato. Ukisoma takwimu za TRA, wafanyakazi wa Tanzania ndio wanaongoza kulipa income taxes. Wanawazidi business income tax, wanawazidi mpaka corporation tax. Yaani ile tunasema large taxpayers hawafikii wafanyakazi wa Tanzania. Wafanyakazi wa nchi wanalipa, ukisoma zile takwimu, 12.3% ya makusanyo yote ya TRA ni pay as you earn. Wafanyakazi wa Tanzania, ukisoma zile za juzi, 2.2 trillion shillings kutoka kwa wafanyakazi. Wafanyakazi wa nchi waheshimiwe, tunawashukuru sana kwa mchango ambao wanautoa katika nchi yetu. Lakini nataka nitoe pongezi vile vile. Nitoe pongezi moja kwa mkoa wa Dar es Salaam. Ukisoma takwimu za TRA, asilimia 79 ya makusanyo yote ya kodi yamekusanywa kupitia Dar es Salaam. Dar es Salaam is the largest tax collection center in the country. Tunazungumzia trilioni 13.9 kati ya trilioni 17.6. Asanteni sana mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ukiangalia kwa maana ya wananchi wanaolipa kodi, asilimia 11 ya kodi zote za nchi hii zinalipwa na mikoa mitatu ya kikodi, kwa maana ya Ilala, Kinondoni na Temeke. Of course kwenye Kinondoni pia pale Ubungo ipo, sisahau. Ubungo ipo kwenye ndani ya Kinondoni. Sasa hawa tunazungumzia trilioni 1.996. Mikoa mingine yote ukijumlisha Wanalipa kodi trilioni 1.921. Kwa hiyo makusanyo ya mikoa mitatu ya Dar es Salaam ya kikodi inazidi mikoa yote ya Tanzania ukijumlisha. Wananchi wa Dar es Salaam, shikamoni sana. Tunawashukuru sana kwa kuchangia. Nataka niwaambie shukurani za serikali ya CCM.
Taarifa Mheshimiwa.
Shukurani za serikali ya CCM.
Mheshimiwa Profesa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Stella Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa. Nzuri, lakini naomba nimpe taarifa moja ambayo sisi ambao tunatoka kwenye maeneo yasiyolipa kodi kiasi hicho, si kwamba hatutaki, lakini uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye maeneo hayo na lazima mlipe hizo kodi, na ndio maana tunaomba sasa nchi, serikali iangalie na maeneo mengine ili na sisi tuweze kuchangia kwa kiasi hicho. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, unaipokea hiyo taarifa?
Mimi siwezi kuona taarifa ya dadangu. Naipokea tu hata kama si hiyo naipokea, haina matatizo. Na point yangu ni hapo hapo kwamba nataka nichukue nafasi hii kuwahakikishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, serikali ya Chama cha Mapinduzi
Taarifa mwenyekiti.
hii ya serikali ya Chama,
Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Chief Whip anataka kuzungumza.
Kwanza mimi ni mshabiki wa kusikiliza michango ya profesa. Lakini ili tuweke mambo sawa sawa hapa. Hizi trilioni 13.9 zilizokusanywa na Dar es Salaam. Dar es Salaam sio wazalishaji, wanaozalisha wako mikoani. Na ndiyo maana 90% ya magari yetu ya mizigo yote yametizama Dar es Salaam. Tukiziba hizi barabara Dar es Salaam mtakufa njaa. Kwa hiyo wamezalisha Dodoma, wamezalisha mikoa yote. Nitaka kumpa taarifa tu hiyo ili Watanzania wengine wasije wakajiona hawana mchango kwa nchi yao.
Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, unaipokea taarifa?
taarifa yake haina shida, naipokea taarifa yake haina shida. Cha kuzingatia ni mambo mawili. Nimeweka takwimu mbili na naomba nitunze muda wangu. Takwimu mbili za msingi za kuzingatia. Dar es Salaam kama collection center ndio hiyo trilioni 13.9. Hizo maana yake Watanzania wote wamechangia, ikiwemo airport, ikiwemo bandari. Ile ni bandari ni ya wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo Watanzania wote mpaka wa Singida na Iramba wamechangia, hilo halina shaka. Lakini kuna takwimu ya pili ambayo ni shukrani kwa mkoa wa Dar es Salaam, ni wananchi ambao wamechangia 1.996 trilioni, wananchi wa Ilala, Kinondoni na Temeke. Hawa ndio nawalinganisha na wengine. Sasa hawa Mheshimiwa Waziri, hawa watatu hawa wamekusanya kuliko nchi nzima ukiwajumlisha. Wanastahili shukrani. Na kwa sababu hiyo nataka niwahakikishie wananchi wa Dar es Salaam kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi zile ahadi zake za kujenga barabara za mitaani itatekeleza ili mkusanye zaidi fedha. Nataka niwaambie tarehe 31 Mei mwaka 2022 mawaziri watatu walikutana na wabunge wa Dar es Salaam wakiongozwa na waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na waziri wa ujenzi, na wametuhakikishia kwamba mradi wa DMDP upo, zile barabara zitajengwa, na akitoa ahadi Mnyiramba huwa havunji. Kwa hiyo hili litakwenda vizuri. Eneo la tatu, nataka nipongeze TRA kwa kazi nzuri. Sisi tumekaa hapa tunashangaa vizuri kwa sababu kuna watu wamekusanya mapato tukalipwa mambo tunalipwa na utaratibu wetu ukakamilika. TRA asanteni sana. Pamoja na hayo, wameshasema waheshimiwa wabunge hapa, tuna changamoto kwa kweli. Bado tunakusanya kidogo sana. Kwa hapa East Africa sisi ndio tupo chini kuliko wote. Kabisa. Tumewazidi DRC tu ambao wamejiunga juzi, lakini mpaka Burundi wanatuzidi. Hili ni changamoto. Tunakusanya only 4.5 walipa kodi Tanzania. 2.7 million out of 60 million. Only 4.5% ya watoto wanalipa kodi. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha, lazima tutoke hapo tusonge mbele. Sasa ushauri. Bahati nzuri TRA wamewahi kufanya study. TRA ilikuwa na maboresho katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ilikuwa ni hili kuitoa TRA kwa chombo cha utawala kwenda kwa corporate TRA. Eneo la pili ilikuwa waende kwenye kuimprove efficiency, na walikuwa na mambo kadhaa. Moja, kupunguza viwango vya kodi, kurahisisha ulipaji kodi. Wakaja na mapendekezo mengi, lakini moja ya pendekezo zuri sana ilikuwa ni kwamba tupunguze wigo.
Alafu tupunguze utitiri wa kodi kwenye Local Government Authority. Badala yake VAT inayokusanywa watakuwa wengi, wakishaongezeka serikali kuu ibaki na asilimia 75, halafu Local Government Authority ibaki na asilimia 25 ya VAT. Hivyo tutakuwa tumesaidia sana kwa maana ya kuimarisha local government za kwetu, lakini pia kupunguza utitiri wa kodi katika maeneo ya halmashauri zetu. Tatu, Dar es Salaam, nimerudia tena hapo, nilishatoa hapa angalizo na nikasisitiza majiji yote yana sifa 10, lakini kwa sababu hamna nitaje mbili. Moja, miundombinu nadhifu ya usafiri. Hii ni muhimu na niipongeza serikali kwa kujenga daraja la Tanzanite. Sasa Mheshimiwa Waziri, wewe tumejenga daraja lile zuri kwa mkopo, halafu unakuja na tozo. Achana na hiyo biashara. Daraja la Tanzanite ni daraja zuri, lilijengwa kwa lengo la kupunguza foleni katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi, na ni daraja zuri. Kwa hiyo usiharibu furaha ya Dar es Salaam kwa kuweka tozo. Achana na hiyo biashara. Pili, kuna kitu kinaitwa 24 hour activity. Majiji yote yanakuwa na K3. Piga kazi masaa 24. Kula maisha masaa 24. Lipa kodi. Habari za kusema fungua biashara kuanzia saa 6, achana na hiyo kitu. Eti Jumamosi unaambiwa tu kama msifungue biashara mpaka usafi ufanyike. Mambo ya wapi hayo? Hayo mambo hayawezi kuwa katika majiji, Mheshimiwa Waziri. Na wewe mwenyewe kwenye hotuba yako umesema sanaa na burudani ndo inayokuwa kwa kasi kiuchumi. Sasa burudani makao makuu yake si Dar es Salaam? Achia Dar es Salaam 24 hours. Ya mwisho ni ushauri. Mheshimiwa Waziri, umeongeza import duty kwenye cotton yarn. Kwenye cotton yarn umeongeza import duty. Hapa Tanzania, na ni bahati mbaya waziri wa kilimo hayupo. Hapa tuna ginnery peke yake. Hatuna spinning. Ukiongeza cotton yarn itabidi ufunge viwanda vya A to Z, utafunga NIDA, utafunga kama viwanda vitano hivi. Kwa sababu hapa hatuna raw material. Hili jambo tumelizungumza mwaka jana, ninaomba sana kamati ya budget na wewe Mheshimiwa Waziri mliangalie. Kwa kuweka import duty 25% mpaka 35% hatutaweza kushindana. Na hapa duniani cotton yarn viwanda vipo vichache mno ambavyo vinazalisha. Vingi tuna import. Sisi shida yetu tunataka tupate agro processing industry. Tusafirishe mazao ambayo yamechakatwa. Kwa hiyo kuleta yani hapa ni jambo jema, naomba sana jambo liangaliwe hili ili viwanda vyetu visije vikaathirika. Mheshimiwa.